Sheikh Raja Chande, lakini pia akiwepo mzee wetu Mzee Khamis Ulega ambaye ameshakwisha tajwa, lakini pia mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Daktari Sheikh Alhaji Musa Salim Naqshbandi, lakini pia tukiwa sambamba na viongozi wetu wa Baraza la Kitaifa, ambapo hapa tunaye katibu wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Alhaji Musa.
Na kama tulivyosema, kwa kuwa jambo letu halitakiwi kufika dhuhuri, basi watu wamefika hapo itakiwa mambo wale wana.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Zote mbili na hii ya television.
Zote mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilichoambiwa niseme ni kitu kizito mno. Kuelezea thamani ya wanavyuoni katika jamii ni jambo linahitaji muda mrefu, lakini kwa kuwa Sheikh Othman Khamisi amezungumzia umuhimu wa ilmu na Sheikh Yusuf ameonyesha njia zaidi katika eneo la elimu, mimi niguse pia kwa dakika chache hizi kujua thamani ya wanavyuoni katika jamii. Kwa nini tujue thamani? Mimi nikiri kwamba kipindi hichi kunaonekana kuna muamko mkubwa sana wa kutafuta ilmu, bali hata nyenzo za kutafutia ilmu ni nyingi mno, lakini kitu ambacho kinakosekana ile thamani ya wenye ilmu. Yaani sisi talabatul ilmi tunasahau kujua kwamba moja ya mihimili muhimu katika utafutaji ilmu ni kuthamini wanavyuoni. Kwa bahati mbaya, ingawaje wanasema bahati hai mbaya, mimi nakiri kwamba kwa bahati mbaya talabatul ilmi wengi kwa nyakati zetu hizi, eneo hili la kujua thamani ya wanavyuoni limekuwa chini mno. Inawezekana Sheikh Twaalib, juhudi umefanya kubwa sana. Nawaambia wanafunzi wenzangu hawa, inawezekana nyinyi mkapiga mbio sana za kusoma vitabu vingi, inawezekana pengine kuliko Sheikh Twaalib Ahmad, inawezekana. Lakini kitu ambacho natakiwa mjue, haiwezekani Sheikh Twaalib kuwa ni mwanafunzi kwenu, itabaki kuwa yeye ndio mwalimu, hata kama mtamzidi zidi ujanja ujanja, lakini mtambue tu kwamba yeye ndio tayari amekwishakuwa na nasaba hiyo kwenu. Kwa hiyo hata mkiona pale bwana, mbona kanasibisha fa'il, mbona pale karafaisha maf'ulun bihi, mbona, inawezekana mkawa wajanja kwenye maeneo hayo, lakini itabaki kuwa Sheikh Twaalib ndio mwalimu kwenu. Sasa kulijua hilo ndio jambo ambalo kwa sasa limeadimika sana. Mtu anapata ujanja ujanja wake kwenye mitandao siku mbili tatu, anauliza uliza siku mbili tatu, anajiona yeye kama mwalimu wake. Kwa hiyo inakosekana kitu muhimu katika uwanja wa elimu. Kitu muhimu kuliko vyote ni kuwa na baraka katika elimu. Jambo ambalo tufahamu sote, wanavyuoni hawa sio waliopo sasa, hata wale aima waliokuwa mashuhuri kina Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, kina Malik rahimahullah, kina Shafi'i, kina Ahmad rahimahumullahu jami'an, wote wale pamoja na unguli wao katika ilmu, lakini wale ni wanadamu wanao nafasi ya kukosea. Kwa nini? Si maasumin. Sasa isije wewe katika pitapita yako hii ukagundua mahala Unavyodhania wewe shekhe alikosea, sasa ukaona kwamba yeye hajui, labda yeye hana maana, labda yeye hakufikia hapo. Sasa ukaona kama ni hivyo mimi bora zaidi kuliko hilo. Haliwezekani. Kitu tunachokosa sisi ni adabu. Nachosisitiza talabatul ilmi wenzangu, kujilazimisha na adabu za ilmu, kujua thamani ya hawa mashekhi. Ni sawasawa tumesoma kwao kwa maana tumepiga magoti kwao, au kwa kujua tu yule ni mwanachuoni basi ujue ana nafasi kwako. Iwe umesoma vitu kadhaa au kidogo tu au hukusoma kabisa, lakini hiyo nafasi ni yake. Ukifanya hivyo, Allah tabaraka wa taala ataibariki ilmu yako. Lakini pia haina maana hata ukijua kweli kosa limetokea kwa shekhe, ina maana ubarikie kosa, lakini kuna namna nzuri ya wewe kufanya ili shekhe akajua kwamba kumbe palikosewa. Nikikaa na wanafunzi wenzangu kama nyinyi, mara nyingi nakumbuka mfano ulitokea kwa wanavyuoni waliotangulia. Mara nyingi napiga mfano wa Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kama tunavyojua, yeye ni mwanachuoni bobezi, ni muhadith, amefikia marhala za juu kabisa. Lakini pia kupitia yeye wamezaliwa wanavyuoni wengi sana, nao pia walikuwa ni magwiji katika ilmu. Sasa ikatokea watu walifafanua na kusherehesha baadhi ya vitabu vyake. Huu mfano nimekuwa nikiutaja mara kwa mara kwa sababu ni mfano hai kabisa. Moja ya vitabu vya Al-Hafidh Ibn Hajar ni Nukhbatul Fikr katika ilmu ya mustalah. Utaangalia kama ni risala ndogo hivi, lakini watu wengi wameandika duniani wakiiga ule mtiririko mzuri, na alibuni namna nzuri ya kufafanua elimu ya hadithi upande wa kanuni za hadithi. Watu walisherehesha hii Nukhba ilipoonekana nzuri, watu walisherehesha wengi tu walisherehesha, akiwemo mmoja wa wanafunzi wake. Na hivi vilivyoandikwa kusherehesha, shekhe mwenyewe sahibul matni alivipitia. Sasa ikatokea kuwa shekhe amepitia baadhi ya vitabu na vingi vilivyoandikwa na watu, ikabainika sehemu moja ya washereheshaji wa matni hawakupatia, hawakumuelewa yule almatinu, mwandishi matni hawakumuelewa, na aliyoteleza ni Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Amekosea kumuelewa mwanafunzi wake katika hiyo nukta ya matni, kwa namna alivyosherehesha akaona amekosea. Mwanafunzi wa shekhe anasoma anakuta la, hapa shekhe wangu amenielewa hivi, kwa sababu ule ufafanuzi wake unaonyesha wazi kwamba shekhe ameelewa hivi, ndio maana akatoa maelezo haya. Ilimchukua muda mrefu mwanafunzi wa Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anafikiria afanye nini ili kurekebisha kosa la shekhe wake. Ni kweli kosa, lakini anafanyaje? Amwambie shekhe umekosea, hukunielewa. Kwa hiyo hilo waliona ni kosa kubwa sana, ni utovu wa adabu. Lakini kwa sisi ni aswiri tu. Kwa sasa hivi shekhe, imekuwaje? Mbona umeboronga hapo, umechapia hapo? Unamwambia mara moja tu. Wewe unamwambia tu shekhe, mbona umechapia hapa? Lakini wewe ilimchukua muda mrefu, nikiacha hivi jamii wataelewa hivi, na sicho nilichokusudia. Lakini nafanyaje kumwambia shekhe? Ilimgharimu na yeye aandike sharhi kufafanua matni yake ili pale apite vile inavyotakiwa. Walimuona anafanya hivyo, akamwambia shekhe, shida gani? Matni umeandika imeshereheshwa na watu chungu mzima, akiwemo shekhe wako. Sasa unaandika matni ili iweje? Ndio maana ukisoma ile utakuta anataja nimefanya hivyo. Kuna lugha nyingi zinatumiwa. Wakasema lianna sahiba albaiti bima fihi adra, kwa sababu mwenye nyumba anajua hapa ameficha nini, ameweka nini. Ni kweli walivyokuja soma sharhi yake mwenyewe huyu, wakaona kwamba shekhe wake alikosea. Nataka tufananishe Zile adabu, haikumdhuru kitu, alibaki kuwa Alhafidh ni shekhe wa huyu, ushekhe wake haukuteremka, haukushuka, bali kwa idhini ya Allah ulizidi kupanda. Sasa mimi nachohusia, tujitahidi sana kuwa na ikhlasi na kuheshimu hawa waliotutangulia. Na kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Yusuf, ukisoma kwa watu wengi unaweza ukabaini muda mfupi kwamba Sheikh ile ujanja wake kwenye fiqhi, hata ile mukaddima al-Hadhramia alichapia chapia, pengine uwezo wake ulikuwa umeishia chini sana, lakini bado abaki kwenye ile ile nafasi yake. Na kama unaona una haja ya kumkabili, tumia busara na maarifa. Bila hivyo tutajaza vitabu, tutakuwa na maktaba kubwa, tutakuwa na ujanja mwingi, lakini ile baraka ya ilmu itakosekana. Mimi nataka target yetu kwamba tuwe tunasoma huku tukijua kwamba baraka ya ilmu ni muhimu sana, na moja ya baraka ni kuheshimu na kuwathamini hawa ambao ni sababu ya sisi kuitwa mashekhe. Kila mmoja wetu inawezekana mwingine anakwambia yule mwalimu wangu ndio aliyofundisha kutoka alif ya kwanza mpaka hii abjad hawas niliishia hapa kweli, lakini anabaki kuwa ni mwalimu kwako, haiwi wengine.
Sheikh, toa kipengele cha baraka kina 10,000.
Masha Allah, Masha Allah, habari kubwa. Si mnaona baraka ilivyoanza hapa? Kwa kweli hichi ndio tulikuwa tunakikosa. Mimi binafsi kwa ufuatiliaji wangu mfupi nimeona hiki tunakikosa. Wengi wetu tunasoma, wengi wetu tunajua kutia irabu vizuri, tunajua aksamu katika elimu za balagha si nini, lakini adha inatokea hapa. Na kikubwa ni kujidhania tunajua vizuri kuliko waliotangulia. Wewe na mimi shika hivi kwamba hata aimmatul arbaa bado kwa namna alivyowaumba Allah wana nafasi ya kukosea. Lakini bahati nzuri hawa aimmatul arbaa wakikosea wanalipwa, wakipatia pia ya hala wanalipwa.
Na sisi tumefuata baraka. Ipo kwenye bwana, ipo yenyewe. Baraka.
We kiziwanda sasa, chomoa chomoa hizi, we chomoa, usitie mfukoni kwako, mfuko wa nyuma weka hapa. Nataka tuelewane kwenye hilo. Hawa maulama ambao tayari washatoa elimu zao, Allah namna alivyowapangia kwa ikhlasi zao na nia zao, in asabu falahum ajrani wa in akhtau falahum ajru. Sasa wewe ukianza kuwakandia, kuwadhuru, kuwaumiza, unachopata wewe ni dhambi. Katika mchezo wa ngumi kama yule Mandonga, ukimpiga ndio amekupiga, na akikupiga ndio hivyo hivyo. Nataka tuelewane ndugu zangu. Tunachohimiza hapa, maulama hawa wamefanya kazi kwa ajili ya kutumikia Uislamu.
Ukimpiga.
Sasa wewe kazi ameifanya unaikuta mle, unayoyaona, na inawezekana ukaona pamekosewa, yeye tayari maajur, ila wewe utakuwa ni maazur, unapata wizru kwa sababu ya kumkejeli au kumsema vibaya mwanachuoni. Mimi ningependa turejee vitabu vya ahlul ilmi katika elimu za riwaya, tusome kwenye eneo hili la adabu talibil ilmi ili tuone. Kwa bahati mbaya nilimkuta mtu mmoja anakejeli hii taalimu, sema kitabu gani, na mambo gani, vitu gani, huyu ameeleza adabu tu. Sasa nikamwambia Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana kitabu kinaitwa Kitabul Ilmi. Moja ya maeneo anayoshauri hichi watu wasome sana. Huyu mtu amekikanyaga, asema mambo gani? Angalia mambo gani? Mashairi si ya Kifursi, ya nini ya nini. Nikamwambia Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullah alipokuwa anahimiza watu wasome adabu, moja ya vitabu alivyovitaja ni hichi wewe unakitinyanga hapa unaikanyaga. Kwa ndugu zangu, muda hautoshi, baraka niashiria dakika 10 ili jambo liende kama lilivyopangwa, lakini mimi Allah Allah, adabu kwa hawa hamalatul ilmi waliotufungulia milango. Umeona ujanja wake umeishia kwenye matini safina, Mtafute mwingine anayejua zaidi. Uwezo wake umeishia katika matni al-Ajrumi, tafuta mwingine atakuelekeza mpaka shuruhi za Qatrun Nada. Na usifikirie kwamba mwanachuoni yule anaweza kupatia kila jambo. Akikosea ndio shani ya mwanadamu hiyo. Hakuna mwanadamu wa kawaida asiyekuwa maasum akawa hakosei. Wallahi, huyu bwana mkubwa Sayyidul Kaunain wa Imamu Thaqalain ni nani? Sallallahu alaihi wasallam. Hivi hii Abasa toka mwanzo inamsifu, inamlaumu? Inalaumu, ila kwa kuwa hakukusudia jambo baya ndio imekuja katika usulubi ule. Kwa hivyo nasema tusome sana, tupitie vitabu sana. Njia ndio hizi tumeambiwa, uwe mtu unang'ang'ania katika mambo, utafute mwalimu anaweza kufungua, lakini Allah Allah, adabu, taadhima juu ya ahlul ilmi. Tukifanya hivyo milango itafunguka na baraka zitapatikana. Kinyume cha hivyo tutajua sana kutia irabu, lakini ile nafahati za ilmu hazitapatikana. Kwa kuwa eneo hili ndio ambalo limepwaya, nimeona nigusie. Nimalizie kwa mfano hai niliuona na kushuhudia msikiti wa Mtoro pale, pana muuza vitabu anaitwa Ibn Hazmi. Alikuja kijana mmoja akataka auziwe kitabu. Una kitabu cha ilmu al-faraid? Akasema naam, ninacho hivi hapa. Taito inasoma Al-Mirathu fi Shari'ati al-Islamiyya. Kaangalia, ameangalia kwenye aliyomo, ameona abwabu zote zimo. Kilichomuudhi kimeandikwa na Muhammad ibn Ali Sabuni. Huyu bwana ana baadhi ya tawilati huyu bwana. Akakirusha tena kwa pinch hivi. Basi ndio kaondoka. Mtu mwenyewe alivyo, kama utamwambia bwana wale pale wanafanya interview na mshahara milioni 7. Sasa wewe andika barua ya maombi yenye mistari 10, wallahi unapata makosa hata 40. Kwa ndugu zangu, tusitumie muda vibaya, lakini mimi nachoomba hilo jambo lizingatiwe, tulifanyie kazi ili elimu ziwe na baraka. Akikosea mtu aelekezwe, ashauriwe, aambiwe. Kwa kumalizia, mna tabia nyinyi mnashika hizi mutuni, mnaita matini kavu, vile Irshad au matini safina, matini ni kavu, haina adila. Hapana, katika Uislamu hatutaki jambo ambalo halina adila, lakini hatukatai ambalo haikutajwa adila. Haya mnawaona wenye hizi mutuni, sio hakuna adila, hakutaka kutaja adila kulingana na level walioilenga. Man sannafa faqad istahdafa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Sallallahu ala Muhammad. Mabwana, kama mmemusikia baba yetu, mwalimu wetu, na wengi sana wamepita kwake. Sasa niombe kwa dakika kama 2-3, kakaangu Sheikh Kizegere, naomba ututambulishie waliohudhuria. Baada ya hapo inshallah kutakuwa na kaswida fupi sana. Nikupewe Sheikh Kizegere.
Ratiba ile Kizegere utaendelea, hamna tabu. Dakika moja. Baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sheikh Ali sahibul miftah, pita huku. Piteni huku, piteni huku. Fungua na ule bwana.
Nchini kwetu, tukiongozwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, lakini pia tukiwa na Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, lakini pia tukiwa na shekhe wetu, fakri yetu, mlezi wetu, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Sheikh Alhadi Musa Salim Naqshbandi, lakini pia tukiwa sambamba na viongozi wetu wa Baraza la Kitaifa, ambapo hapa tunaye katibu wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Alhaj Musa Hemed Elbuhi, lakini pia wakiambatana na maafisa wengine wa BAKWATA makao makuu, akiwepo katibu wetu wa vijana Alhaj Osman Zuberi. Yuko hapa kadhi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Sheikh Ramadhan Salum Kitogo, lakini pia wapo masheikh zetu, fakri yetu, walimu zetu ambao ndio wanayetupa ujanja katika elimu, akiwepo mzee wetu Sheikh Taha Suleiman Bani, Sheikh wetu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, mwenyekiti wa taasisi ya Salam Islamic Foundation, lakini pia akiwepo Sheikh wetu na mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Usman bin Khamis, lakini pia akiwepo Sheikh Ali Muhammad Mbwera, lakini pia ikiwepo jopo la Hayatul Ulama wa ala ruusihim Sheikh Abdullah Dauga, lakini pia wakiwepo masheikh zetu mbalimbali mwanzo, lakini pia akiwepo shekhe wetu wa wilaya hii ya Temeke Sheikh Zailani bin Sheikh Hassan Bakari Mkoigoe, lakini pia akiwepo katibu wa idara ya dini njema taifa kaka yangu Sheikh Rajab Chande, lakini pia akiwepo mzee wetu Mzee Khamis Ulega ambaye ameshakwisha tajwa, lakini pia akiwepo makamu mwenyekiti wa JMAT Taifa mkoa kaka yangu Mohamed Mawida, lakini pia akiwepo BAKWATA makao makuu Sheikh wetu Sheikh Mohamed Khamis, lakini pia akiwepo mjumbe wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa wetu wa Dar es Salaam kaka yangu Abdul Wakati yuko hapa, lakini pia Sharifu Ba Hassan yuko pale, lakini pia kaka yangu Said Haris yuko hapa, lakini pia imamu wetu naibu imamu wa Masjidi Majmua ambaye ni katika vijana ambao Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania amewatengenezea kamati yao pale BAKWATA makao makuu, Ustadh Maulid Shabani Mapande pia naye yuko hapa, lakini pia wakiwepo mashehe mbalimbali, kaka yangu Ibrahim Kambangwa, mwenyekiti wa JMAT wilaya hii ya Temeke, kaka mashehe wetu wa kata wako hapa kwa wingi. Kwa ruhusa yenu ningewaomba msimame ili Mheshimiwa Mufti awaone mashehe wa kata mlioko, mashehe wa kata, asante. Nisimsahau pia mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Juma Said Juma Siddiq, Sheikh Juma Siddiq yuko pale na ndugu yake ambaye ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa kaka yangu Sheikh Siddiq. Lakini kwa kipekee nimtambue pacha wangu Abdallah Osman Mkugusi ambaye ni katibu maksus wa mwenyekiti wa JMAT Sheikh Alhaji, lakini pia mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti, inawezekana nikamisi kuwataja baadhi ya watu, lakini si kwamba sitambui thamani yao, ni kwa wingi wa hudhuri, lakini pia pengine amejificha simuoni vizuri, naomba radhi kwa hilo. Nijitambulishe mimi mwenyewe, naitwa Sheikh Ali Kizegelo, katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam. Kaka yangu Masudi Adam pia yuko hapa, Allah mbariki insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vile vile rafiki yangu kipenzi Alhabibi Fathi, hebu simama kidogo, kamera tupisha hivi kidogo, huu mwamba kutoka Kariakoo.
Said Haris nimemtaja yule.
Fathi sio hai. Haya, Sheikh Abdallah huyo mlangoni hapa, Sheikh Mbangwa, naam, katika vijana wetu huku wamesimama katika dawa. Naam, ongea tumalize. Naam, endelea.
Sasa hivi tungemuomba na Sheikh Twaalib amenielekeza kwamba muda huu ni muda wa kasida fupi itakayoongozwa na mwalimu wetu, ustadhi wetu, Ustadh Masud Ibn Sheikh Adam. Ndio eh? Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
بسر وداده بعلم ونشره وقلب سليم. فيا رب شرفنا بسر وداده بعلم ونشره وقلب سليم. وجاه وفتح كلما وحفظ وإخلاص وعقل حكيم. فيا رب شرفنا بسر وداده بعلم ونشره وقلب سليم. فيا رب شرفنا بسر وداده. فيا رب شرفنا بسر وداده بعلم ونشره وقلب سليم وجاه وفتح كلما هو مغلق وحفظ وإخلاص وعقل حكيم.
إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. هي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ماذا عليك إذا طربت بذكره إلا مكى الباغي عليك وفننا. ماذا عليك إذا طربت بذكره؟ ماذا عليك إذا طربت بذكره إلا مكى الباغي عليك وفندا. اللهم صل وسلم على رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi moja kwa moja bila kuchelewesha muda. Jamani, kuna mtu miwani eh? Jamani, miwani al-kubra. Ha, inshallah. Baba, sasa huu ni wakati wako wa kufanya kitu ili tuendelee na utaratibu kwa muda tena.
Baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadhirun mashekhe, samahatu mufti na mashekhe wote mnahudhuria munasaba hapo. Watu wengi waliniuliza kwa nini nimefanya jambo hili. Waliniuliza kwa nini nimefanya jambo hili. Jambo hili mimi kulifanya, kulikuwa na neno linanikera sana miaka mingi. Watu wengi wamesoma hawafundishi. Umeingia mjini wote madili dili dili. Huyu dili watoka wapi? Jina lake nani? Wakati ule mufti zamani kulikuwa na ngoma wanaita bumping.
Ya bumping ndio.
Wakati ule sisi wadogo miaka 70 kulikuwa na mwalimu mmoja hajui kama ngoma, huyu bumping nikimpata nitampiga wewe.
Navaa na pekosi, navaa pekosi alafu na bumping.
Akamwambia huyo sio mtu. Kwa hivyo tumefanya jambo hili ili kuhamasisha ufundishaji na ufundishwaji.
Kweli. Jambo kubwa hilo.
Tuwe wengi katika elimu na tukipata elimu tufundishe.
Kweli.
Ndio maana kuleta jambo hili kuamsha baadhi ya ndugu zetu, wamo wengine wanao elimu lakini mji. Kwa hivyo ibratu biumumi lafzi la bi khususi sabab. Ndio maana nikaitisha hili jambo na asili yake. Mufti hapa sasa hivi nitakupa, Sheikh Walid atakukaribisha, nikishakupa utawamalizia ile mistari miwili, kitabu wanavyo, tupate baraka za zetu. Na asili ya mashekhe sio asili ya mashekhe, asili ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na joho wakati wa kusomesha. Baadaye kabla ya kufa alimvaisha Sayyidina Abdullah bin Mas'ud.
Tarika hiyo silsila ijaza, baadhi ya watu kwamba ijaza. Mimi Sheikh Mbwana na Sheikh Naungo, shahada zetu zimeandikwa ijaza. Sheikh, unakumbuka tena ijaza tu alia. Kwa hiyo Mtume alitoa ijaza kwa mwanafunzi wake Abdullah ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud alipokufa Bwana Mtume Muhammad alikwenda kusomesha Iraq, madrasa yake ilikuwa Iraq. Abdullah bin Abbas ilikuwa Maka, Taif. Kila akikaa darasani analivaa ile joho. Mbona ijaza hii? Watu wa Iraq walikuwa korofi sana wale. Wanapangana watu saba saba kama left wing na right wing. Wewe bwana muulize hapo jaa Zaidu maana yake nini? Wanapangana. Na mmoja akuza mwambie hiyo mu'rab au mabni. Wanapangana na mmoja katikati pale. Fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani? Sasa wakorofi wale watu walikuwa wanaitwa RITUna. Abdullah bin Mas'ud akamwambia, mnaiona hii joho la Mtume Muhammad kalivaisha. Sasa kuna mtu anamshinda mwenye joho hili? Wakanyamaza. Hii habari ijaza hii asili yake kwa Bwana Mtume sio ndo kaanza sasa. Sasa hivi tutatoa ijaza inshallah. Mufti Sheikh Walidi umkaribishe, kisha atapitisha, ana hiari yake, akitaka mstari mmoja miwili, alafu watu watapiga vile. Tayeb,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu, kiongozi wetu wa kiroho, lakini mwalimu wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu akudumishe, akuhifadhi. Sema na amin. Aendelee kukumakinisha na kukuthibitisha katika kazi ngumu ya kutuongoza sisi tusioona. Sema na amin. Lakini mzee wetu mwenyeji wa darasa hii babangu Sheikh Twalib bin Ahmad, nawe Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Nifupishe kwa sababu itifaki ishazungumzwa kirefu hapa na Sheikh Twalib mwenyewe, lakini na Sheikh Kizegero. Darasa yetu au shughuli yetu tumeambiwa inaisha saa 6:30 na sasa imebaki dakika chache sana, lakini wote natambua uwepo wenu na nakiri nafasi zenu, na kwa vile leo hapa imetajwa sana baraka baraka baraka, nasema kwa baraka zenu pia Mungu ameniwezesha kwa kusimama mbele yenu. Mheshimiwa Mufti, kwa ruhusa yako nimpongeze Sheikh Twalib, nimpongeze kwa kazi anayoifanya. Kabla sijakukaribisha uchukue nafasi yako. Binafsi hii mimi ni mara ya tatu nahudhuria hitamu za durusi zake.
Kweli
Hii ni mara ya tatu.
kweli
Ile aliohitimisha rahmatullah alayh Sheikh Doga, lakini na ile aliohitimisha Sheikh Abdallah Bawazir,
ni madogo kweli,
lakini kuna unayo jalsa yako mtaa wa Swahili
Waswahili kweli.
pia ulinialika siku moja, nadhani wewe mwenyewe umesahau, inakuwa baada ya alfajiri, pia nilikuja na kupongeza, na sina ulimi wa kukuombea Mungu, lakini ndimi hizi nazo zina nafasi.
Nakumbuka. Naam,
Mwenyezi Mungu akuthibitishe katika kazi hii, na haya unayofanya yaongeze katika mizani ya hasanati siku ya Kiyama.
amin ya Rabb.
Hapa tunapata somo kubwa sana kwamba hiyo ndio kazi ya mtu shekhe au Muislamu kwa ujumla wake, balighu anni walau aya.
Ya
Mheshimiwa Mufti, leo ulimwengu huu umekuwa katika hali hii tuliokuwa nayo, kama wanavyosema watu mufakirun, kwamba ukiona mambo yameharibika basi ujue kuna mtu katika sekta fulani hajatimiza majukumu yake. Hata humu mipirani kwa kina Sheikh Nasoro, ndio kitu tunapenda sana. Leo mipira ile inakuwa hivyo tunavyoiona, bila shaka kuna watu hawajatimiza majukumu yao au wamepewa mipira kuiongoza wasiokuwa watu wa mipira. Ndio mpira leo hauna raha, kwa sababu mtanisame Mheshimiwa Mufti, zamani mpira unaanza mpaka unakwisha hujui nani anashinda, lakini sasa hivi mpira haujaanza unajua nani anafungwa. Haujaanza unauliza refa nani? Changwaru. Tumekuja. Bwana, unamjua Changwaru? Siku moja tulikuwa tuna safari ya Morogoro Maulidini, mimi nikaa nataka kuikata ile safari. Changwaru akanipigia simu kwamba twende Maulidini, unafungwa leo. Na kweli tumekwenda kufika Kibaha tumepigwa moja. Sasa na huku kwetu ili jambo pia lipo. Kwa leo yoyote tu anaweza kukaa mbele akafanya haya anayofanya kina Sheikh Twaalib. Ile aliyosema Sheikh Suleiman hapa, Mungu amuhifadhi babangu, sema na amin, ni jambo la ukweli kabisa, kwa sababu milango imefunguliwa, mtu yoyote tu sasa anaweza kuingia na akafanya hivyo. Lakini kuna tatizo lingine kubwa lipo, Mheshimiwa Mufti, sisi wenyewe waalimu sisi ndio sababu ya sisi kuwa hivi tulivyo, hakuna anayetutaka. Waman yahun yasuhulil hawanu alayhi wama lijurhin bimayitin idamu. Leo mwalimu sio tabu yeye kukaa darasani na wanafunzi wake akaanza kusema, mmemwona yule si Mziwanda hajui chochote, mimi haniwezi. Sasa huyo aliyokuja mbele yako ni mwanafunzi, anachukua kila unachokisema. Miongoni mwa ilmu anaondoka nayo, Sheikh Mziwanda ana kitu, si inaeleweka? Sisi wenyewe sababu yake. Kwa hiyo wakitoka pale watu, Sheikh Mziwanda, Sheikh Walidi, Sheikh nani, hana kitu. Yule kwanza kasoma wapi? Yule kasoma Tamta. Tamta ndo wapi Tamta? Mwanafunzi kutoka pale, Tamta ndo wapi? Hilo ndo sababu kubwa. Sasa tufike pahala tuwe na hali kama hii ya Sheikh Twaalib. Watu wote wanakuja nao na anawaambia mkitoka hapa nendeni pengine. Kanuni inasema ukimsoma shekhe mmoja unasoma werevu wake na upumbavu wake. Sasa huwezi kujua kama alivyosema shekhe hapa, lazima uende sehemu nyingine unajua hapa chupa iligeuzwa juu chini, lakini kwa ikhlasi. Kwa hiyo nakupongeza Sheikh Twaalib, nakupongeza sana, na sio kwa sababu ya ubaba, lakini kwa sababu ya kujitoa kwako, hasa hasa katika wakati tuliokuwa nao. Ni wakati mgumu kweli kweli. Mashehe hatutizamwi, hiyo akla lama kwa mashehe haipo. Kwa hiyo unakaa na watoto wa watu unawasomesha, wale wazazi wale watoto hawakujui, na wewe una watoto wako ndani. Ndio unaanza kupagapaga hapo tena, unatafuta miundombinu. Kila shehe mganga haikatazwi. Mimi wakati mpeukalamu niliwaona wale mashehe zako kule wana muda, ana muda wa kusomesha na ana muda wa kufanya tibu, lakini anasomesha kweli na ile tibu yenyewe ni kweli kabisa.
Tuko katika shughuli.
Unakuja na kichocho unapona kweli.
Hiyo sasa unakwenda na kichocho kwa shekhe unazidi. Habari ya kina Sahnun. Sahnuni ni mmoja katika wanachuoni alikuwa zamani. Yeye akiwatibu watu kwa nuni tu. Ukiumwa kichwa, kichwa anasema nun, afike kule mbele unapona. Unakwenda na tezi dume nun. Alipokufa mmoja katika wanafunzi wake akakaa nafasi yake, naye anawatibu watu kwa nuni. Basi kila alomgusa akazidi. Katokea kibabu kimoja akaambia, bwana, hadhihi nun aina Sahnun, nuni ni ile ile, lakini mwenyewe yuko wapi? Sahnun. Kwa hiyo mimi nikupongeze Sheikh Twaalib, kabla sijamkaribisha Sheikh aje kufunga hiki kitabu na sisi tujifundishe kwako. Daktari, sasa ni wakati wako
Pamoja na taujihati sasa.
pamoja na maelekezo.
Nipo kitabu wewe. Nipo kitabu.
Jamani, tufungueni kitabu. Yaani moja katika baraka tunapata leo, kitabu kinamalizwa na mwenye kitabu chake.
Baraka kubwa kabisa.
Sawa sawa. Na usianze kuuliza mabimino au mugharafa.
Lete mbele. Lete mbele, lete mbele.
Sogeza mbele kiasi.
Wewe pokea.
Lete mbele kitabu.
Na mimi nitaomba niende kule nikae pale nipate kupokea, ndio elimu ilivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wal-ifadata wal-istifada والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير. اللهم صل على سيدنا Muhammad
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nilipata maelekezo kwa shekhe wangu Shekhe Talib Ahmad kwamba nipitie maneno mawili matatu katika Al-Mabhath Ar-Rabi', katika mlango wa Al-Ihtisab, katika kitabu cha Nidhamu al-Qada fi Shari'ati al-Islamiyya, ambayo ni taalif ya Ad-Doktor Abdul Karim Zaidan. Nikachungulia chungulia na tutapita tu haraka haraka kwa sababu yote yanajulikana, ili tuweze kwenda na muda. Na kuna kitu kinaitwa al-khatima, mwisho wa kitabu. Al-mabhathu ar-rabi', matefuo ya nne, ya sehemu ya nne ya yale mabahith, matefuo yaliyozungumzwa humu ndani ya kitabu chote toka mwanzo Sheikh anafundisha mpaka kitabu kimekwisha. Sasa Huku hapa tulipo ni katika maneno mafupi mafupi ya kuhitimisha kitabu. Al-ihtisab ni moja ya maeneo yaliyoko katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio kuna kitu kinaitwa al-ihtisab. Lakini al-ihtisab kimegawanyika katika mafungu matatu neno hili. Kuna al-ihtisab, kuna al-hisba na kuna al-muhtasib. Vitu vitatu. Naam Sheikh. Basi haya.
Basi
Shusha chini kidogo. Shusha chini kidogo. Basi mfano sijui ni ipi yenye kuonesha vizuri. Angalia hii.
naam.
Nirudie kidogo. Tumesema al-ihtisab, kabla hatujaendelea, iko katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Lakini neno hili halikamiliki mpaka kuwe na wenzake wengine wawili. Kuna al-ihtisab, kuna al-hisba na kuna al-muhtasib. Sasa al-hisba na al-muhtasib na al-ihtisab ni kitu kimoja, lakini kila kimoja kina maana yake. Na huu mlango au kitabu hiki kimeitwa Nidhamu al-Qada fi Shari'ati al-Islamiyya, manake mfumo wa mahakama katika sheria ya Uislamu. Tunaendesha vipi mahakama zetu? Makadhi wanafanya nini? Makudhati ndio wanazuoni wakaweka vitu hivi. Sasa maana al-ihtisab, maana ihtisab nini? Kabla tujaingia katika maana ya kisheria, ihtisabu pia ni maana yake ni mtu kukusudia kufanya jambo huku akitarajia kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kile kipande cha hadithi ambacho mnakizungumza sana mashekhi mwezi wa Ramadhani, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban. Ihtisabu ya pale maana yake ni kukusudia kufanya ile amali ya funga huku unakusudia kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maana ya kisheria ndio kama maelezo yaliyopo hapo. Maana al-ihtisab, nuridu bil-ihtisab al-qiyama fi'lan bilhisba, tunakusudia kwa neno al-ihtisab kusimama kwa vitendo, bilhisba, kusimama na hiyo hisba. Hisba ni yale mambo yanayotakiwa kufanywa katika nidhamu ya Uislamu, katika mpango na mfumo wa Kiislamu, namna ya kuendesha mambo ya Kiislamu, namna ya kuamrisha mema yaamrishwe vipi, mtu anayeamrisha ni mtu aina gani, awe na sifa zipi, ni mahali gani kisheria anaruhusika, ni mahali gani kisheria haruhusiki. Sasa ile ndio inaitwa alhisba, kile kitendo ambacho kinafanywa na yule na yule mtu anaitwa almuhtasib. Almuhtasib ni yule aliyepewa jukumu la kufanya, kwamba wewe bwana utaangalia kuamrisha mema na maovu na kukataza maovu. Lakini kama itakuwa ni mamlaka ya Kiislamu, kuna mambo mengi ya kufanyika. Kwa mfano, tutaka kuangalia Waislamu wanaishi vipi, mambo yao yanakwendaje, barabara zina usalama kiasi gani, masoko kunaingizwa bidhaa za aina gani, je, bidhaa zile zina uzuri kiasi gani? Huyu ni muhtasib, kapewa kazi ya jukumu la kusimamia na mengine mengi. Huyu ni mfano mdogo tu, lakini hii ndio maana ya mtu anaitwa almuhtasib. Anafanya kitu kilichoitwa, anafanya kazi inaitwa alhisba, kusimamia mambo ambayo au mfumo wa uendeshaji wa mambo ya Kiislamu. Sasa ihtisab nini maana yake? Nuridu bilihtisabi alqiyama fi'la bilhisba, takusudia kwa ihtisabu kusimamia kwa vitendo, bilhisba kusimamia ule mpango mzima wa kuendesha mambo ya Uislamu, kama tulivyosema, kama kuamrisha mema, kukataza maovu.
Kuangalia mambo yalivyo katika Uislamu. Hatutaki kusema sana hapa kwa sababu dola sio ya Kiislamu, lakini lao ingekuwa dola ya Kiislamu basi pana mtiririko mkubwa sana juu ya masuala ya neno alhisba. Kama vipi? Ndio akaleta ka an yaamura almuhtasibu shakhsa, kama kuamrisha yule muhtasib, yule mtu aliyepewa jukumu la usimamizi wa mambo ya Kiislamu, kumwamrisha mtu biamali muayyanin, kwa kazi maalumu, kazi rasmi, bikaifiyati muayyana, kwa namna maalum, kwa namna rasmi. Yule muhtasib, yule aliyepewa kazi ya kusimamia, anamwamrisha mtu afanye kazi fulani maalumu, lakini katika namna maalum. Hiyo ndio inakuwa kazi yake. Au yuzila almuhtasibu biyadihi munkara, tumeinasibisha kwa sababu ni maatufu katika yaamur, ka an yaamura, basi au yuzila almuhtasibu biyadihi, au kuondosha yule muhtasib, kuondosha kwa mkono wake, munkaran, kuondosha munkar, kuliondosha jambo ovu, muayyanan maalum, ka an yaksirahu, kama vile kulivunja vunja, au yumadhiqa, au kulichana chana. Makusudio neno kuvunja na kuchana hapa, makusudio kuliondosha kabisa lisionekane mahala pale. La nzuri eh? Tunaendelea. Ma yatimu bihi al-ihtisab, yale mambo ambayo inatimia ihtisabu kwa mambo hayo, mambo ambayo inatimia kwayo ihtisabu. Al-ihtisabu al-kamil, ihtisabu iliyokamilika, yatimu biizalati al-munkari, inatimia kwa kuondosha munkar, kuondosha jambo ovu tamaman, kwa ukamilifu. Wa mahwihi ni maatufu katika izala, inakuwa majruru, biizalati wa mahwihi, na kwa kulifuta jambo hilo au munkari huo au ovu hilo, fi'lan, kwa vitendo, walau bilquwa, ijapokuwa kwa nguvu. Kile inapokuja lau katika hukumu za kinaha, utazama hashia ya Ibn Aqil utapata uzuri. Kuna kana iliyojificha ambayo haikudhihiri, yarejeshwa katika tafsiri. Tunaelewana uzuri eh? Inarejeshwa sasa aliposema walau bilquwa, walau bilquwa, na ijapokuwa kwa nguvu, inda liktidha, zamani za kutakikana, zamani za kuwa linahukumia jambo hilo kwamba lazima lifanywe, itakuwa ni lazima sasa hapo nguvu zitumike. Wa idha lam yastati'i almuhtasibu izalata almunkari fi'la, na itakapokuwa hakuweza yule muhtasib, yule mtu ambaye kaachiwa lile jukumu la kusimamia, hakuweza kuondosha munkari, hakuweza kuliondosha ovu fi'lan, kwa vitendo, biyadihi, kwa mkono wake, au biawanihi, au kwa wasaidizi wake, hakuweza kufanya hivyo, hakuweza yeye mwenyewe kwa nguvu alizonazo mkono. Hapa maana yake ni nguvu, sio mkono kwa maana mkono huu wa kushikia vitu. Yadi ni hiyo, kama yadullahi fawqa aidihim, haina maana ya mkono wa Mungu huu, mkono wa kushikia. Umeeleweka eh? Sasa hapa ikiwa hakuweza kuliondosha hilo ovu kwa vitendo, kwa mkono wake, au biawanihi, au kwa wasaidizi wake, hakuweza. Na ndio fi'lan hapa kama tufasiri kwa vitendo, maana ni kwa uhakika. Hata fi'il katika Kiarabu pia inafasirika kwa maana hakika. Wa fa'altu, yani jaa Muhammad wa qada fi'lan. Hii fi'la pale haina maana ya kitendo, pale ina maana ya hakika. Sasa hapa ni kuondosha ule munkari kwa vitendo, biyadihi, kwa mkono wake, yani nguvu zake, uwezo wake, au biawanihi, au kwa wasaidizi wake. Li ayi sababin kana, hakuweza kwa sababu yoyote iliyokuwa. Haya, pafanywaje? Hakuweza kumuondosha ule munkari, hakuweza kuliondosha lile ovu kwa nguvu alizonazo yeye mwenyewe, hata na kwa wasaidizi wake. Yote hayo mawili hayakuwezekana, tufanyaje? Ndio anasema intakala ila alqaul, atagura kwenda kwenye neno, kwenye kusema, atagura kwenda kwenye kusema, kwa sababu hili la kutumia nguvu limeshindikana.
Sasa huyu anatakiwa sasa, jambo hili haliwezi mkaachwa kwamba ule ni munkar, uendelee tu. Ikiwa haikuwezekana kwa nguvu, iwezekane kwa namna nyingine. Anatakiwa ahame sasa, aje kwenye nini? Kwenye maneno. Kwa hiyo atakuwa amehama kutoka kwenye nguvu, atakuja kwenye maneno. Naam. Bi an ya'mura sahibu al-munkari, nako ni kuamrisha yule, bi an ya'mura sahiba maf'ul, bi an ya'mura sahiba al-munkari, kwa kumwamrisha yule mwenye lile ovu, yule ambaye mfanyaji wa lile ovu. Bi an ya'mura sahiba al-munkari, eleweka, kwa kumwamrisha yule mwenye munkari, mwenye lile jambo bovu, kumwamrisha nini? Bi izalatihi, kuliondosha. Saa nyingine mahali pa mafuul panaweza kuwa ni jumla ya jar na majrur, kama hapo biizalatihi ni jarun wa majrur, lakini fi mahali nasbi dhahiri raha. Naam. Kwa nini lakini? Bila amri sarihi, kwa amri iliyokuwa wazi, au bitakhwif, au kwa kukhofisha. Inawezekana kwa maneno ya kumwambia moja kwa moja, kama wasema Waarabu katika maneno yao, kumweleza mtu wazi ni jambo muhimu sana. Asema fi saraha raha. Fi saraha raha. Sasa aeleze, atoe kwa amri iliyokuwa ya wazi, au bitakhwif kama hawezi, ni kwa kukhofisha, kwa kutisha, atishe yule mtu. Min israrihi ala almunkar, katika kuendelea kwake juu ya huo munkar, atishe kwamba jambo hili halifai, lisifanywe tena jamani. Kama haiwezekani, basi bilwaadhi alhasan, kwa mawaidha mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana. Walmauidhati alhasana ni kitu muhimu, hikma itumike na mawaidha mazuri. Basi kadhalika kwa mtu mwenye kufanya jambo baya, iwe anafanyiwa yale mambo kwa mawaidha mazuri. Walqauli almuathir, na kauli yenye kuathiri, aambiwe maneno ambayo yanaathiri, yatamuingia, ataelewa, atafahamu, mpaka akili yake itakaa vizuri, ataweza kuliacha lile jambo ovu au jambo baya kulifanya. Fa in ajaza an dhalika, na akishindwa hilo, kama lau kana fi qawlihi adha lah, kama ambavyo lau ingelikuwa kuna katika kusema kwake kumuudhi yule mtu, maa baqai munkar, pamoja na kusalia yule munkar, atamuudhi lakini bado munkar utakuwa pale pale. Hakuweza nguvu, hakuweza kusema, hakuweza mawaidha mazuri, anahofia labda atakuwa akimwambia ataudhika, afanyaje? Intakala ila al-inkari alqalbi, atagura kwenda katika kuchukia kwa moyo, awe anachukia kwa moyo wake. Wa hadha, na hili huwa ma dalla alayhi alhadithu sharif, ni lile ambalo imefahamisha juu yake hadithi tukufu, walladhi sabaq, na ambayo yametangulia, wa an dhakarnahu, na kwamba tunayataja sisi hapa katika qausaini, utaona man raa minkum munkaran, hadithi ya Mtume maarufu mnaifahamu wote, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Anayeuona miongoni mwenu ninyi munkar, jambo lolote ovu baya, aliondosha, alibadilishe, aligeuze kwa mkono wake. Kama hawezi basi kwa kusema kwake. Ulimi hapo kwa maana ya kusema. Na zamani tulikuwa tunasoma, jana mmoja amuuliza Sheikh, sasa Sheikh, hapa Mtume anasema hapa bilisani, kwa ulimi wake, haikutoa ulimi hivi? Akaambia mwehu wewe, utoa ulimi namna gani bwana? Ni kwa kusema. Kama hakuweza fa biqalbihi, ni kwa moyo wake. Ndio pale kwamba intakala ila al-inkari alqalbi wadhalika, lakini hilo la kuhama, kugura mtu kutoka katika kutokuweza, kutokusema pia hawezi, hiyo ni adhafu al-iman, ni imani dhaifu mno, ni imani dhaifu mno.
Imani kamili ilikuwa na usogora na uwezo wa mtu kumwambia kitu na kikawa kimekaa sawa sawa. Kwa hiyo huu ni mlango ambao wanazungumzia utaratibu wa namna gani mtu katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu, utaratibu gani unatakiwa utumike. Tumeambiwa katika aya hii, dalili zake ziko katika aya, litakum minkum umma, na hadithi katika hadithi ni man raa minkum munkara, mpaka mwisho wa hadithi. Lakini ni namna gani watu wanaweza kuamrisha mema, ni namna gani watu wanaweza kukataza maovu? Kuna misingi yake mirefu. Tizama Ihya Ulumuddin ya Al-Allama Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, utakuta katika mlango Al-Amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar. Tizama utakuta mambo yote, hata mambo ya ihtisabu ya nani, utakuta kule ni mahala gani kazi itakufanyika vipi, ni nani anatakiwa kufanya. Je, mtu akiwa na hali hii anaweza kufanyiwa? Je, mtu ikiwa kuna shamba mathalan la mtu mwingine wala sio lake wala sio la umma, yani halimo ndani ya jamii ya Kiislamu ambayo inatakiwa ichungwe na huyu mu'tasib, akaona jambo mtu anaingia kufanya jambo lile, afanyeje? Je, ana wajibu wa kuondosha ule munkari kwa yule? Na kama atabidi kuondosha munkari, huyu mtu atakuwa na nafasi gani? Kwa sababu anaweza kaona mambo hayo, mambo mengi, kila akifika kule mbele kuna mtu anaharibu, akifika kule mbele kuna mtu anaharibu, itakuwa kazi yake ni hiyo hiyo. Na ni je, mtu anaweza akachukua hukumu wapi? Anaweza akachukua hukumu mahali gani? Sasa haya yote tutaweza kuyapata katika vitabu kama Ihya Ulumuddin. Nyinyi kama wanachuoni na wanafunzi, rejeni Ihya Ulumuddin ya Imam Al-Ghazali na kitabu kile cha mambo ya kuamrisha mema na kukataza maovu ya Al-Mawardi. Kuna mambo vile vile mengi ambayo ya ihtisabu, utapata mle mambo mengi na namna gani utaona kwamba kwa ujumla Uislamu una utaratibu kamili wa uongozi. Yaani ni kitu kamili ambacho kimekuja katika Uislamu. Hakuna tira, hakuna upungufu ndani ya Uislamu katika masuala ya sheria, masuala ya kuendesha mambo, masuala ya utawala, masuala Uislamu ushakamilika. Ndio maana ile al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ndio. Kwa hiyo lakini kuna namna zake, sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuamrisha. Kuna ngazi kwamba huyu anatakiwa kuamrisha mpaka wapi, huyu anatakiwa kuamrisha, anaweza akachukua hukumu gani, anaweza akachukua jukumu gani. Kuna vitu kama hivyo. Hapa sio mahala pake leo. Leo tunamaliza kufunga hili darsa. Al-Khatima, mwisho, yani mwisho wa kitabu, hakuna mwisho mwingine zaidi ya huu. Wa ba'du, na baada iliyotangulia ile sio wa baada, lazima wa ba'du itie dhumma kule. Ukiitia dhumma inahukumia idafa. Na baada ya, katika vitabu vya Sheikh Muhammad Ayub vya nahwu, moja inaitwa Sulam Suud. Sasa kullu kalimatin tufassaru ghaliban fi lughati sawahiliya bi kalimati ya au la au wa. Umeeleweka eh? Sasa wa ba'du, na baada aliyotangulia, fahadha ma yasarahu Allah ta'ala, hali yale ambayo ameyafanyayo mepesi Mwenyezi Mungu Ta'ala, hali ya kuwa ni mwenye kutukuka, min abhathi, katika matefuo, fi nidhami alqada, katika mfumo wa kuhukumu au mfumo wa mahakama, fi shari'ati alislamia, katika sheria ya Uislamu. Amilan, hali ya kuwa ni mwenye kutumai, an akuna bihadha alamali albasit, kuwa katika amali hii ndogo, kad qaddamtu khidmatan mutawadhi'a, nimetanguliza utumishi mdogo, ila shari'ati alislamia, kwenye sheria ya Uislamu. Shari'ati llah ni badal majruru ala albadaliya, ila shari'ati alislamia, shari'ati llah, sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi bayani baadhi maaniha, katika kubainisha au kuweka wazi baadhi ya maana zake, wa jawanibiha, na pande zake, yani maelezo yake mbalimbali na milango yake mbalimbali. Fa in kana ma dhakartuhu, ikiwa yale niliyoyataja ndani ya kitabu hiki, au rajahtuhu, au nimeyatilia nguvu ndani ya kitabu hiki, au iktarahtuhu, au nimeyapendekeza, sawaban, ndivyo ilivyo, ndivyo vilivyo ndivyo, fahuwa mahdhu fadlillah alayya, huo ni utakatifu wa fadhila ya Mungu juu yangu. Fahuwa mahdhu fadlillahi alayya, huo ni utakatifu wa fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yangu. Na hiyo mahdhu Kuitii tanwini katika dhadi ile fi huwa mahdhun, kwa sababu mbele kuna idafa, fa huwa mahdhu fadlillah, yani huo ni utakatifu wa fadhila ya Mungu alaya juu yangu mimi, yani ni fadhila tupu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana neno mahdh, mahdh ikiwa mahali yake, mahali ikiletwa, maana yake inaonyesha kwamba ni kitu kimetakata moja kwa moja, hakijaingiliwa na kitu chochote. Kwa hiyo fa huwa mahdhu fadlillah, basi hilo la kwamba hujakuta kitu chochote katika niliyoyataja au nimeyatilia nguvu au nimeyapendekeza, umekuta ndivyo ilivyo, ndio sawa, basi hiyo ni utakatifu wa fadhili ya Mungu juu yangu mimi, anasema mtungaji Az-Zaidan. Falahu alhamdu wal minna, ana yeye Mwenyezi Mungu kuhimidiwa na neema, yani ana Mwenyezi Mungu kustahiki kuhimidiwa na kila kiumbe, wal minna na neema. Wa in kana fihi khata'un, na ikiwa kuna ndani yake kosa au zalal au kuteleza, fa huwa min nafsi, hilo ni kutokana na nafsi yangu mimi. Vile kaangalia watu wa kimungu wana jinsi wakizungumza mambo Na hapa mashekhe alhamdulillah nimefurahi sana kwa sababu mmezungumza maneno mazuri sana mpaka mmeelezea namna ya watu walivyokuwa na adabu na nini. Na ndio inavyotakiwa kwa wanafunzi wawe katika hali ya namna hiyo, sio kujisifu, sio kujisifu kwa mimi najua zaidi, wa fawqa kulli dhi ilmin. Kwa hiyo wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Mwenyezi Mungu na mtumewe ni wenye kukaa mbali na hilo, yani wameepukana na jambo hilo, hawahusiki. Hiyo mimi mwenyewe ndio nimekosea, mimi kama binadamu nimekosea, na ni mahali pa kukosea binadamu. Wa astaghfirullah, na namtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wa kimungu tawadhu. Sheikh ndugu yangu Sheikh Suleiman Taha Suleiman Bane kazungumza maneno mpaka tumesisimkwa, kushaarira amepatikana katika nilikuwa namwambia bwana, vipi yani mauidhatu muwaddi, sijekuwa unatuaga bwana. Mwenyezi Mungu akurefushe umri wako bwana. Wa huwa hasbi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo tosha yangu, wa ni'mal wakil, na bora ya mwenye kutegemewa ni yeye, wa ni'mal wakil, na bora ya mwenye kutegemewa ni yeye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anamsalia Mtume sallam katika kumaliza mambo yake. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Kabla hajapewa atakayesoma dua, mimi niseme kitu kimoja tu kidogo, kwamba jamani, ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa elimu, ni ulimwengu wa elimu. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zama za ilmu, sio zama za watu kukaa tu hivi. Ni zama za ilmu, na ilmu inaweza ikawa nzuri na inaweza ikawa mbaya, kutegemea na wapi ile ilmu umeichukua. Alipokuitoa ile ilmu umeitoa wapi? Inaweza kuwa matwalio yako umeitoa mahala ambapo ni pabaya, unakuwa na wewe ni mbaya. Lakini ukitoa katika mashekhe kama hawa, watu wenye adabu, wenye akhlaq, basi ilmu inakuwa inatuama vizuri. Kwa hiyo wanafunzi mliosoma hapa kwa Sheikh Taha, kwa Sheikh Twaalib Ahmad, muendelee kuwa na kulazimiana naye na mwige vile alivyo. Ndio maana utakuta watu wengi hata mashekhe zao huwa wanaiga mpaka kusema, hata kusema kwao. Unaeleweka eh? Wanafunzi wa Shazili wanamwiga Sheikh Nuruddin, habari kubwa. Uongo? Wanamwiga shekhe wao. Kwa hiyo huyu ni shekhe wenu, muigeni katika kila jambo. Shekhe anafundisha vitu vingi, anafundisha ilmu, anafundisha na akhlaq. Zile akhlaq ndio utaziona pia katika ule mwenendo wake alivyo. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana ya kufanya. Alafu lingine nilizungumza na shekhe mmoja hapa na wakati naingia au katikati, kwamba ilmu ni kitu cha kuchukuliwa huko na huko, uchukue ilmu kwa sehemu nyingi. Asema uwe kama nyuki, wakun kanahli annahlu lamma jana lana min kulli fakiha hawa lana jawharaini sham'a wal asala. Ash-sham'u nurun 'azimun yustadha'u bih wal asalu yubri lana al-asqama wal ilala, kuonesha faida inayopatikana katika kuchukua sehemu mbalimbali. Hata yule shekhe yule msoma, yeye pia atakuwa amesoma, amechukua kwa watu wengi. Nilikuwa nimesoma kitabu kimoja, anaeleza ile tarjama, yani maelezo ya yule mwanachuoni alikuwa ni Muhammad Ali Shaukani, ambaye kuna kipindi fulani aliingia katika Shia akaja akatoka. Sasa kusoma vitabu vyake uwe mwangalifu, kwa sababu kuna vitu vingine utakuja kuvifikishia, afu kuna vingine utavikuta viko katika namna yake kama Zamakhshari vile. Basi nikasoma kwamba katika ilmu za ala upande wa somo la nahau amesoma kitabu kinaitwa Mulhatul I'rab, kila mmoja mnakifahamu, ni vitabu ambavyo tunavisoma tunavihifadhi. Lakini amesoma kitabu kile kwa mashehe saba, kasoma kwa huyu kitabu kile kile, kasoma kwa yule kitabu kile kile, kasoma kwa yule saba mashehe. Nika nacheka wakati nasoma kama mwenda wazimu mle ndani, kwa nacheka mwenyewe kwamba unasoma kwa mashehe saba kitabu hiki kimoja. Lakini nikutaka kupata vitu vya aina mbalimbali, na hawa wamepata kutoka kwa watu wa aina mbalimbali, toka wanasoma alifu, kwa wanasoma Qur'an, wasomaji, pamoja kusoma ilmu, kusafiri, kutafuta ilmu. Mimi naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie khair. Alafu kuna habari ya matini hapa yalitajwa, nadhani Sheikh Taha baada ya nani Taha kuhifadhi matini ni jambo muhimu. Yaani ilmu iko katika matini, haiko katika shuruh. Labda nipasue kabisa hapa ieleweke. Ndio maana wanazuoni wasema man hafidha almutun haza alfunun. Kuna msemo wa kielimu unasema man hafidha almutun haza alfunun. Wewe kama unataka kukusanya elimu nyingi na fani nyingi, hifadhi matni. Ndio maana masheikh zetu ilikuwa lazima katika kila fani uhifadhi. Yaani huna vitabu viwili hivi. Kama katika nahwu unasoma vitabu vingi kama hizo Mulha, Alfiyat ibn Malik, umeeleweka? Kuna Alfiyat ibn Mu'ti, kuna Alfiyat ibn Malik, kuna vitabu vingi, kuna Al-Umda, unahifadhi, kuna Ad-Durratul Yatima, vitabu vya chini chini unahifadhi, ili uonekane kwamba ile elimu ikae. Ukisoma katika sherehe sasa kule unapita tu unajitengenezea mambo. Alafu katika kutalii vitabu, utalii baada ya kuwa umekomaa katika ulum mbalimbali, kwa sababu unaweza kuwa hujakomaa katika elimu mbalimbali ukasoma sana shuruhu zile ukaja ukapotea. Kwa mfano ukaja kukutana maneno ya mabwana katika Muhammad al-Shawkani, kipindi alikuwa ametoka huku kwetu ameingia katika sehemu nyingine, wewe ukachukua tu maneno. Kwa sababu gani? Bado hujakuwa na uchambuzi baina ya kwamba hili lafaa, hili halifai. Nadhani hilo nilikuwa nataka kutoa wasia ili wasomi nyinyi muweze kufahamu, na kuna fani maalum muhimu sana kuzijua. Alafu baada hapo endeleeni na kusoma na kusomesha ili ilmu hii ipate kubaki, na sio ilmu kubaki, dini ibaki. Maana dini haiwezi, al-ilmu hayatul Islam na nini wa imaduddin, wa imaduddin. Kwa hiyo kama itakuwa hakuna ilmu, hakuna Uislamu, Uislamu hauwezi kubaki wala dini haiwezi ikabaki. Kwa hiyo niwashukuru sana, nimefurahi sana shekhe. Hii hadhara hii ilikuwa ifanyike muda mrefu sana, kwa namna alivyoniambia shekhe wangu hapa Sheikh Talib bin Ahmad, nikawa sina nafasi, afu nikamwambia kafanye tu, kafanye inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia kheri, si lazima niwepo kwa sababu sitaki. Kaniambia kabisa maneno ya mkato, sitaki. Sasa shekhe, muda mwingi wanafunzi watakiwa waingie katika mambo mengine, basi sitaki, nimekwambia bwana, mimi nitakusubiri. Yaani watu katika hali tete hizi na nini, hata mimi sitaki. Kama basi mtu tuangalie baada ya tarehe hiyo ilikuwa imezungumzwa, tuangalie mbele, alafu tukakubaliana tarehe ya leo. Basi ikawa ndio Mwenyezi Mungu amejalia. Ndio kama leo tunafunga darasa hapa, Mwenyezi Mungu afungulie, ajalie kheri, mwe wanazuoni, mje msaidie kazi ya dini, mwe watu wenye kushikamana na akhlaki za Kiislamu. Tuendelee kuilinda nchi yetu, tuendelee kudumisha amani. Neno hilo hata tuambiwe chawa, tuambiwe funza, tuambiwe kunguni, Sisi masala haya hatuwezi kuacha. Amani ndio kila kitu, hatuwezekani. Mwenyezi Mungu ametusifia vitu vyetu kwa amani bwana. Naam. Ngoja kidogo. Nabiullah Ibrahim asemaje? Allahumma ij'al hadha baladan amina. Lakini mara mbili imekuja katika Qur'an. Allahumma ij'al hadha albalada amin. Hii ya kwanza Allahumma ij'al hadha baladan amina, ilikuwa hakuna mji. Ndio maana imekuja kwa nakra. Ilikuwa hakuna mji. Sasa anapaombea pale pawe na mji. Lakini bado anapaombea pawe na mji, anaombea kwa pawe na amani, huo mji hata ukija uwe na amani. Sasa Allahumma ij'al hadha baladan bin nakra. Naona? Amina. Alafu ulipokuwa ni mji sasa una watu wanakaa wanaishi na nini? Akaja akapaombea tena mara ya pili, Allahumma ij'al hadha albalada wa alatu ta'rifi al faman yurid ta'rifa kabidin harra qala al-kabid. Allahumma ij'al hadha albalada amina, akaita ile alif lam ambayo ni adatu ta'rif. Huu sasa ushakuwa mji. Sasa Mwenyezi Mungu ujalie, lakini uwe na nini? Uwe na amani. Mashekhe, mtaendelea na habari hiyo. Wallahu waliyyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allamtana rabbi allimna alladhi yanfa'una ahlana wa qarabatin lana fi dinina.
Mufti anasema tuadhini, tukishaadhini shekhe atatoa ijaza. Baada ya ijaza bwana atashukuru doktor. Baada ya hapo tuendelee na mambo mengine inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati
Naomba tukae chini.